Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Unajua tunaishi katika dunia ambayo ni vigumu sana kupata vitu ambavyo ni natural, unajua vitu genuine, labda kama ni mahusiano genuine, vyakula natural. Zamani kidogo ilikuwa tunakwenda sokoni, tulikuwa tunaenda sokoni kununua vyakula fresh, vimetolewa shambani muda huo huo, au siku zikizidi sana ni moja au ni mbili, maana vilikuwa vikikaa zaidi ilionekana wazi, maana vitanyauka. Ila leo kuna namna nyingi sana za kuhifadhi vikabaki vikaonekana kama vile vipo fresh, lakini kumbe huenda vimeshakaa mwezi mzima na zaidi labda. Ni changamoto kubwa sana kupata fresh food items today, ni ngumu sana. Kuna wakati nilikuwa ninafundisha seminari ya Maua Tanzania, na ninakumbuka siku moja nilipeleka gari service kwenda kwa garage kwenda kuitengeneza, na yule fundi akaikagua, alafu baadaye akaniambia, "Father, kuna vitu vya kubadilisha, kuna vifaa vya kununua tubadilishe." Nikamwambia sawa, kuna duka karibu. Akaniuliza swali, "Father, unataka original au unataka fake?" Nikamuuliza unamaanisha nini? Akasema uchaguzi ni wako. Kuna spare parts ambazo ni original na bei yake ni bei kubwa zaidi, na kuna spare parts ambazo sio original zinapatikana kwa bei nafuu, kwa bei ndogo sana. Kwa hiyo nikaamua kwenda naye dukani ili nijifunze pia. Nikaomba viletwe vyote, vile original na vile ambavyo sio original. Alafu nikavitazama vyote nikaona ni kama vinafanana. Na vile ambavyo sio original labda hata vilikuwa vinapendeza zaidi, vinang'aa zaidi, tofauti na vile ambavyo ni original. Alafu yule mwenye duka akaniambia, "Father, ni vigumu sana wewe kuweza kuvitofautisha, ila sisi tunavifahamu na tunajua namna ya kuvitofautisha. Tunavyoviagiza kutoka sehemu mbalimbali hatuvichanganyi. Tunajua box la original ni vipi na visivyo original ni vipi." Unajua nilishangaa sana. Sasa ndugu zangu, huu ndio uhalisia wa sasa. Uhalisia huu umeingia pia kwenye mahusiano, kwenye urafiki. Wale walio kwenye ndoa wanajua changamoto wanazoziona huko. Ni vigumu sana kujua huyu ni mume original, ni mume mwema au hatakuwa mwema. Kujua huyu atakuwa mke mzuri au hatakuwa mke mzuri. Maana wote, aliye mwema na aliyeficha mambo yake, wote wanaonekana kwa nje ni wema tu. Wanaonekana ni hivyo. Walioko kwenye ndoa wanajua, au walioko kwenye mahusiano watakwambia kwamba, au saa nyingine unaweza kusikia mtu anasema, nilifikiri ninamjua, kumbe nilikuwa simjui, sikuwa namjua vizuri. Maana mtu kabla ya kuolewa au kabla ya kuoa anajiweka kama bidhaa original. Kabla ya kuoa anajiweka kuwa ni original. Kabla ya kuolewa anajiweka ni original. Ngoja aingie kwenye ndoa, unaona sasa ule ufeki unatokea, na ni shida kubwa sana. Ndio maana hata rate ya divorce inaongezeka kila kukicha. Sasa leo nataka kukuonyesha qualities za original friends, za marafiki wa kweli. Ukisoma kitabu cha Samuel wa kwanza kwenye Biblia sura ya 20 mstari wa 17 utakutana na habari ya mtu mmoja anaitwa Jonathan. Huyu Jonathan anamwambia Daudi kwamba nakuapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo niliokuwa nao kwako, kwa maana nimekupenda kama nilivyoipenda roho yangu mwenyewe. Anamwambia Daudi kwamba nakuapisha mara ya pili kwa ajili ya upendo niliokuwa nao kwake, kwa Daudi, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe. Ndugu zangu, wale wanaosoma Biblia watakumbuka kwamba wana wa Israeli kuna wakati waliomba mfalme kwa mara ya kwanza. Unajua Mungu ndo alikuwa mfalme wao. Sasa baadaye hawakutaka kuongozwa na Mungu, wakataka kuwa kama mataifa mengine, wawe na mfalme wanayemuona. Kwa hiyo Mungu akawapa Sauli. Na baada ya Sauli kuwa mfalme akafanya vitu ambavyo si vizuri, havikumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu akaamua kumfukuza kazi, akamteua mfalme kuwa Daudi. Na Samuel nabii akaenda kumpaka mafuta Daudi kama mfalme kwa maagizo ya Mungu. Sasa Sauli hakupenda kuondoka ikulu, hakupenda kuondoka kwenye kiti. Kwa hiyo akaamua kuanza kumwinda Daudi, amwangamize ili aendelee kuwa mfalme.
Ni sawasawa na viongozi wengi siku hizi wanafanya hivyo hivyo. Sasa huyu Jonathan alikuwa ni mtoto wa mfalme Sauli. Kwa hiyo Sauli ni baba yake, na baba yake anaondolewa madarakani na Daudi anaingia. Na Daudi alikuwa ni rafiki wa Jonathan. Jonathan alikuwa anaishi ikulu kwa sababu baba yake ni mfalme. Kwa hiyo anaishi kwenye jumba la kifalme, ni ikulu tuseme. Kwa alijua kabisa baba yake akiondoka ikulu ni mwisho wa yeye kuishi ikulu pia. Lakini Jonathan alitambua kuwa baba yake alikuwa hampendi Daudi. Hampendi Daudi rafiki yake. Na kwa hiyo akawa anatafuta kumwangamiza Daudi bila kosa lolote. Unajua, ingekuwa ni rahisi sana kwa Jonathan kuungana na baba yake kumsaidia kumwangamiza Daudi ili waendelee kuishi na kula matunda ya ikulu. Lakini Jonathan hakufanya hivyo kwa sababu alikuwa ni rafiki wa kweli wa Daudi. Kwa hiyo hakutaka kumsaliti rafiki yake kwa sababu ya kuendelea tu kufurahia matunda ya ikulu. Hapana. Aliamua hata kumchallenge baba yake wakati anataka kumwangamiza Daudi, kufanya ubaya kwa Daudi, na akaamua akaapa kumlinda Daudi kwa gharama zozote zile. Maana yake Jonathan anasema ni afadhali kukosa raha za ikulu, ni afadhali kukosa raha hizo kuliko kumsaliti rafiki yangu Daudi. Sasa huyu ni rafiki original, ni rafiki wa kweli kabisa. Sijui kama leo bado tuna marafiki wa namna hii, sijui. Unajua, alimpenda, alimlinda rafiki yake Daudi na alihakikisha kuwa anakuwa salama, hakuna kinachomdhuru. Akamwambia Daudi, Bwana, wewe ni rafiki yangu, ninajua baba yangu anakuinda, lakini sitakusaliti kamwe, nimekupenda kama nilivyoipenda roho yangu mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa, Jonathan is an example, example of true, example of selfless, example of a faithful friend. No, friends like this are scarce today in the world. Wako wachache sana. Jonathan ni rafiki wa ukweli, asiyetazama maslahi yake, asiyetazama anapata nini. Ni mfano wa rafiki mwaminifu sana. Ndugu zangu, leo hii kuna uhaba mkubwa sana wa marafiki wa namna hii. Kuna utajiri wa wasaliti, lakini kuna uhaba wa marafiki wa kweli. Wengi wanaangalia na kujiuliza kwamba niwe rafiki yake nipate nini? Niwe rafiki yake ninufaike na nini? Ana elimu gani? Ana elimu kama yangu? Ana uwezo kama wangu? Ana status kama yangu? Ana hadhi kama yangu? Anatoka familia gani? Wengi wanaangalia hivyo leo. Daudi na Jonathan walikuwa na tofauti kubwa sana, ila bado walikuwa ni marafiki. Kumbuka tu, Daudi alikuwa mtu wa kawaida sana kama mimi, alikuwa wa kawaida sana. Jonathan alikuwa mtoto wa mfalme. Yaani ni kama vile mtoto wa rais. Hebu fikiria, unaweza kuelewa kweli mtoto wa rais anashuka, anajishusha, anakuwa rafiki na mtu ambaye alikuwa ni mchunga kondoo, mtu ambaye ni mchunga mbuzi, anashinda maporini. Can you imagine that? Can you imagine that? Jonathan hakuangalia status ya Daudi ili kumfanya rafiki yake. Alimpenda Daudi kama alivyoipenda roho yake. There is so much betrayal today. Self-centeredness imejaa kabisa, malice among friends today. Kuna usaliti mwingi, kuna umimi mwingi among friends today. Sasa, if we complain that good friends are scarce today, let us try to be one. Naomba tusiishie tu kusikitika na kulalamika kwamba kuna marafiki wachache leo. Hebu ninaomba mimi na wewe tuongeze idadi ya marafiki wa kweli. Mimi na wewe tuongeze idadi ya marafiki wa kweli kwa kuwa marafiki wa kweli, kwa kuwa rafiki wa kweli. Tujitahidi na tumuombe Mungu uwepo wetu kwa watu uyafanye maisha ya watu kuwa bora zaidi, na usididimize maisha ya watu, usiumize maisha ya watu. Tumuombe Mungu atujalie neema hiyo.
Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kusubscribe kwenye channel hii ya AMKA ULE, mimi ni Padri Peter Kafumu, ni padri wa shirika la Wafransisko wa Kapuchini. Kwa sasa ni mwalimu katika seminari ya Mtakatifu Lawrence iliyoko Wisconsin nchini Marekani. Ninakukaribisha kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ila kila napotuma mafundisho mengine uweze kupata notification kwenye simu yako. Lakini pia ukipata mafundisho haya nitafurahi sana kama utashare na mwingine. Ukiona huu ujumbe ni mzuri, umekugusa, hebu ninaomba ushare kwa wengine, hebu watumie rafiki zako kama 20 tu, watumie. Mungu akubariki.